Leo hii kama miaka mingine ambapo NMB wanafanya jambo kama hili la kheri, na si tu kwa eneo hili la Zanzibar ama Unguja, naelewa wanayo ratiba ya kufutarisha katika mikoa mbalimbali nchini. Huu ni utaratibu mwema ambao kwa hakika unatukutanisha pamoja katika kipindi hichi muhimu, lakini katika wakati huu wa kuona ile huruma kwa vijana wetu, lakini kwa wateja wetu na kwa wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania kwa ujumla. Niwahakikishie Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Daktari Hussein Mwinyi itaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano ili benki yetu hii na benki nyingine ziweze kufanya majukumu yao vizuri ndani ya Zanzibar na ndani ya Tanzania. Na naomba nikiri kwamba kazi kubwa ambayo imefanywa na benki yetu hii ya NMB kushiriki katika mambo mbali mbali ya kheri, lakini kushiriki katika mchango mkubwa sana wa ujenzi wa uchumi wa taifa letu. NMB imekuwa karibu na serikali, lakini imekuwa karibu na wananchi, kama ile slogan yao ambayo imeandikwa NMB karibu yako. Tumeshirikiana nao katika ujenzi wa miradi mbalimbali. Wametusaidia na wametupa maarifa mengi katika kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unaendelea kuimarika. Nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaendelea kuifanya ndani ya Zanzibar. Nasi tutaendelea kuwapa mashirikiano na kuhakikisha kwamba wanaendelea kutimiza majukumu yao ipasavyo. Kubwa zaidi kwa mustakabali wa leo, kutufutarisha. Jambo hili ni jambo kubwa. Limetajwa hili katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasema furaha ya kufunga inakuwa ni mambo mawili: pale unapofutari, lakini na pale unapokwenda kwa Mola wako. Kwa hiyo sisi tumezipata zote mbili, na anayemfutarisha mwenzake basi atapata thawabu kama za yule ambaye amefunga, na yeye hatopungukiwa popote. Kwa hiyo hili ni jambo jema kwa ndugu zetu wa NMB. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awabariki kuliendeleza hili, lakini tunaomba sana wateja wa NMB tuendelee kufanya kazi karibu nao ili kuhakikisha tunaendelea kupata huduma bora na za kisasa ndani ya nchi yetu. Niwashukuru ndugu zetu wa NMB kwa kuendelea kuwa karibu sana na kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum, na hasa wale watoto ambao ni mayatima na wenye uhitaji mwingine. Jambo hili ni jema sana. Kila mwaka nimekuwa shahidi kuona mambo haya yanaendelea vizuri. Tukiyasimamia kwa pamoja, naamini tutaweza kuimarisha ustawi wa vijana wetu na kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani na utulivu, na kila mmoja anaweza kusaidia kwa kadiri atakavyojaliwa. Maisha bora pahala popote duniani ni maisha yenye amani ndani yake. Nitumie nafasi hii kuwaomba sana wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla kuendelea kudumisha amani, amani ambayo itasababisha kufanya mambo makubwa ya maendeleo ndani ya nchi yetu. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kuzijenga nchi yetu hii kwa mafanikio makubwa. Taifa letu limekuwa ni taifa lenye amani na kamwe tutaendelea kuidumisha amani na hatutasita kuchukua hatua kwa yoyote ambaye atajitokeza viashiria vya uvunjifu.